Ujumbe kwenye ukurasa wa Twitter wa jenerali wa jeshi nchini Uganda Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mwana wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda, kwamba itamchukua yeye na jeshi lake wiki 2 kukamata mji wa Nairobi, umezusha shutuma nyingi miongoni mwa raia na hata viongozi, si Kenya pekee bali hata Uganda, wengi wakijiuliza aliyoyasema yana maana gani kiusalama, kisiasa na kidiplomasia. Tunaweka hayo kwenye wizani nikimhoji mchambuzi wa masuala ya kiusalama George Musamali kutoka Nairobi, Kenya. Kwanza nimemuuliza anatizama vipi aliyoyaandika Muhoozi.
Kwa msimamo wangu, hili si jambo ambalo tunafaa kulipuuzilia mbali, maanake kuna ujumbe ambao Jenerali Muhoozi anajaribu kupitisha. Maanake amezungumzia kwamba kuna yule muungano wa Afrika Mashariki ambao yeye anazungumzia kwamba anasema wakati umefika hivi sasa, lakini ni swali ni je, ni mbona amelenga taifa la Kenya moja kwa moja? Hilo ndilo jambo ambalo lafaa sisi tutathmini kwa mapana na marefu.
Masuala mawili kwa hayo uliyoyasema. Kwanza ni kwamba kuna ujumbe ambayo labda anapitisha. Kwa tathmini yako, unafikiri ni ujumbe upi huu?
Kutokana na taaluma yangu ya masuala ya usalama, nimefuatilia zile tweets zake na naona sana sana matamshi ambayo anatoa, anatumia tu lugha ya kijeshi, lakini ukweli ni kwamba ni matamshi ya kisiasa, ni jumbe za kisiasa ambaye yeye anajaribu kupitisha. Kwa mfano, aliposema kwamba itamchukua wiki 2 kuwa Nairobi, mimi nikitizama taifa la Kenya, kama mimi ni mwandani wa taifa hili, naona anajaribu kusema kwamba Kenya kuna mgawanyiko mkubwa, hasa watu katika taifa la Kenya wanaegemea upande wa kabila zao, na ikiwa taifa litakuwa hivyo limetawanyika katika misingi ile, basi itakuwa ni rahisi sana jeshi lolote ama taifa lolote ama mtu yoyote ambaye ana nia mbovu kuweza kuingia katika taifa hilo na kuweza kutekeleza mapinduzi haraka haraka. Chukulia mfano kama vile Ukraine. Rais Putin alisema kwamba itamchukua siku 3 tu kuwa amekamilisha operesheni zake ya kijeshi kule Ukraine, lakini hivi sasa imechukua siku 221 na bado hajatimiza. Inamaanisha kwamba wale wananchi wa Ukraine waliungana na serikali yao na wakaungana na jeshi lao kuweza kulinda mipaka yao. Na nafikiri Jenerali Muhoozi anaona tofauti na Ukraine, Kenya watu wametawanyika katika misingi ya kikabila, na hivi sasa tunaona kwamba pia tunatawanyika zaidi kwa misingi ya kidini. Huu ndio ujumbe ambao mimi naona anajaribu kuupitisha, lakini kwa kutumia lugha ya kijeshi.
Lakini hatujaona jibu lolote basi la moja kwa moja kutoka serikali ya Kenya au vikosi vyake vya kiusalama, angalau kuhakikishia raia usalama wao. Unafikiri ni kwa nini?
Jeshi la Kenya na viongozi wa Kenya hawajalipa swala hili uzito unaofaa. Maanake jinsi ninavyozungumzia, nafikiri wale wachambuzi wa masuala ya kisiasa pia watachukua mtizamo wangu kwamba hizi jumbe ambazo yeye anazitoa moja kwa moja si jumbe ambazo zinalenga uvamizi wa kijeshi, bali kuna swala fiche ambalo yeye hajalizungumzia moja kwa moja. Maanake niliona katika tweet yake moja akizungumzia mambo ya revolution, ni kana kwamba anajaribu kusukuma kwamba Wakenya kwamba imefika wakati sasa muwe na tofauti ya mafikira na muwe na ile revolution ambayo italeta mapinduzi ya kiraia ndani ya taifa la Kenya.
Mtu atajiuliza, ikiwa huko ndiko anakoegemea, basi anazungumza kwa niaba ya nani?
Ukiangazia jambo masuala ambayo Muhoozi anazungumzia hivi sasa, nafikiri yeye tu ni kinywa cha babake na ni lazima tulichukulie kwa njia hiyo, manake matamshi ya Rais Yoweri Museveni hivi karibuni yameegemea zaidi kutumia mbinu mbadala isipokuwa ambayo si ya kidiplomasia kulete ule ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Endapo fikra kama hizo zinaweza gonga ndipo, basi swali jingine litakuwa ni unafikiri kwamba hajaridhishwa na utawala wa rais wa Kenya wa sasa hivi?
Kwa kweli hilo ndio jambo ambalo limejitokeza wazi, manake amezungumzia kwamba Rais Uhuru Kenyatta ambaye amemuita ndugu yake ama kakake angejaribu kusimama kwa muhula wa tatu na kweli angewahi kupita. Yeye anajaribu kutumia mbinu za kidikteta ambazo zimetumika kwa mataifa jirani na katika Afrika, viongozi kukatilia mamlakani hadi wakati inabidi kwamba ni jeshi litapoingilia.